Amene.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Tutachapa makofi na vigelegele kwa ajili ya maneno ya Mungu. Amen. Tumesikia somo nzuri ambalo tumefunzwa mara tena jioni ya leo kwa ajili ya uweza wa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu linakuwa na nguvu na uweza mamlaka yote. Tunapotaja jina la Yesu, kuzimu inatetemeka, kuzimu inaanguka, mapepo yanaanguka, wachawi na walozi wanachanganyikiwa. Tunapolitaja jina la Yesu Kristo, vita vyote vinashindwa. Jina la Yesu linakuwa na nguvu na uweza na mamlaka yote.
Amen.
Biblia inasema hakuna jina lingine ambalo tulipewa liwezalo kuokoa mwanadamu isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Tuseme amen.
Amen.
Ninawaza mtumishi wa Mungu alikuwa wazi kwa ajili ya kutufundisha uweza wa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu amesikia vizuri. Kila mmoja wetu amepata formule. Mchungaji akasema aseme mbele. Ulikuwa na mtu akijipiga mwanzo kwa jina la Yesu. Hiyo ilikuwa vile automatic. Sijui huku siabisikiaka tena wala tushabisahau.
Ah, mimi nikalaka nayo.
Amen, ubarikiwe sana.
Yesu.
Maana jina la Yesu Kristo ni lazima likuwe ndani mwetu kila siku itwapo leo. Maana ndio jina ambalo tulipewa, ambalo linakuwa na nguvu, ambalo linaweza kufungua, ambalo linatuponya, ambalo linatushindia vita katika jina la Yesu Kristo. Twende wapi tena kwenye huko jina la uweza? Twende wapi kwenye huko maneno ya utamu isipokuwa kwa Yesu Kristo? Wote ambao walitangulia walikuwa ni uwezo wa wanyang'anyi. Mchungaji asema waliotajwa wa Maome wa nani walipita, hawana historia hivi. Lakini Yesu yeye anabaki tu wa milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi utasikia mtu ambaye tayari tupatia nyimbo moja ili tuingie katika hali yetu ya kutoa mali kwa Bwana. Na wakati tutasimaliza kusikia kutoa mali kwa Bwana, tutasikia katika hali ya maombi ya kukaribisha mchungaji atupatie matangazo. Karibu kwa nyimbo korale.
Unaumba mbingu, unaumba na dunia, unaweka jua inaangazia wote. Kwa hiyo mambo inanipa mshangazo, acha nikuimbie, acha nikuchezee, Baba ye, Baba ye. Naumba mbingu, naumba na dunia, unaweka jua inaangazia wote. Kwa hiyo mambo inanipa mshangazo, acha nikuimbie, acha nikuchezee, Baba ye, Baba ye. Naumba mbingu, naumba na dunia,
Amen, amen. Ndio tunamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Komunike letu tuko nayo tunakumbusha sema hii samedi hii unakuya hatutakusanyika njuu kutakuwa conference ya hapa pa Helluntai. Sali mpake moya itanja asubuhi itaisha mpaka 17h. Kuko conference ya eglise ya hapa mkubwa. Maanake shi hakuna wakati asie tukuye hapa tu, tutabakia tu nyumbani. Maanake sale ni moya, kanisa liko natengeneza, hakuna namna ya kufanya autrement. Ni vile samedi tu ni tutabakia kunyumba, ni samedi ya le 13 tutakuwa tu nyumbani. Tunaisha ndio komite tunayo, tutaonana tena ile juma itafuata, je crois itakuwa le 20. Samedi ya le 20 sasa ndio tutakutana tena hapa. Mungu wa neema tubariki, ndio tulikuwa nayo. Bwana Yesu, tunakubariki, tunakushukuru katika jina la uwezo na jina la ushindi. Mungu wa neema na Mungu mkubwa, tulikuwa hapa ni ndani ya jina lako Yesu. Tulikuwa hapa kufanya mapenzi yako Yesu Kristo. Tulikuwa hapa kutafuta uso wako Yesu Kristo. Hatukukuya hapa Bwana mjina ya mtu, tulikuwa ni mjina la Yesu Kristo.
Asante sana kwa maombi tunaomba leo. Wewe Mungu ulikuwa lipangilia hii maombi na tunaiomba leo na unahakikisha kufika kwako. Asante Bwana, kila kitu tutaona kutoka kwako. Baba, mtu wote kwa hapa kila aliomba ataona matokeo ya maombi yake. Bwana wetu, hautasabu bandugu yetu, hautasabu Wakristo wetu, wale wanaweza kuwa yuko nje, wale wanaweza kuwa beko nyumbani, utaendelea kuwachunga. Tunaweka wote ndani ya jina la Yesu Kristo. Basi ndani ya jina la Yesu Kristo kunakuwa sécurité totale. Biblia inasema mkono ya Mungu ya kuume mna maisha mrefu na mkono wa kushoto mna baraka ya Mungu. Maana yake wafiche wote na mikono yako. Utatubariki Bwana, hapa tunaanza kutoka kurudia kwa makao yetu, utakuwa pamoja na sisi. Hii mwezi tunayaombea, tunayatakasa Bwana. Hata magonjwa haidumu, lakini endelea kuchunga watu, endelea kuchunga dunia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaacha na mwezi tafuata tina mwisho ya mwaka. Mikono yako tunabariki na ile sadaka uitakase Bwana. Hapa tutaondoka, utaondoka na kila mmoja na mwingine. Ni mjina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kusema amen.
Amen.
Mzee mama da kwa repetition tunafika.